Tunashukuru Mwenyezi Mungu siku hii tena ya Sabato ambao tumekuja pamoja tujifunze pamoja. Mtazamaji mpendwa mwenzetu, karibu sana katika mafundisho ya leo. Leo tunajua ya kwamba ni siku ya kujibu maswali. Kwa majina naitwa Moses Ongoro, nasema karibu sana.
Mimi ni Elizabeth, nasema karibuni.
Mimi ni Mwalimu Omweri, nasema wapenzi, karibu katika kipindi ili tuweze kujumuika pamoja. Tuombe. Mtakatifu Mungu mkuu, Baba wa mbingu, tunakushukuru sana. Umekuwa mwalimu wetu na mwelekezi, na hivi leo tuna imani ya kwamba utazidi kuwa pamoja nasi, utatuongoza katika kipindi cha leo. Watazamaji wote tunawakabidhi mikononi mwako, tukiomba ya kwamba yale ambayo Roho wako anayowanenea kusiweze kuwa na mmoja wetu ambaye atakayekaidi maagizo yako. Mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Asante. Kwa hivyo tunashukuru. Kwa nini turuhusu maswali? Ukisoma Biblia, Yesu mwenyewe alikuwa anaulizwa maswali na anajibu. Na kitabu cha Petro kwanza 3:15 pia hapo anasema ya kwamba mtu akikuuliza wewe swali, jibu kwa upole. So ndio sababu tuliwapatia hiyo ruhusa ya kuuliza maswali juu ya hayo mafundisho ambayo tumekuwa tukifundisha, na tumekuwa tukiangalia amri 10. Na hii amri 10 tunaangalia kwa sababu Yesu alisema katika Mathayo 19 aya 16 na 17 ya kwamba ukitaka kuingia katika uzima zishika hizo amri. So tukaona ya kwamba hapo ndio shetani amekanyaga, ya kwamba watu wasijifunze hiyo, lakini lazima tujifunze. Na Yesu alisema alipoulizwa ni zipi, akazipanga zote 10 vile ilivyo. Alafu akasema ya kwamba hizo amri 10 zimegawa mara mbili. Kuna amri ya kwanza kubwa ambayo inasema umpende jirani Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa kila kitu. Na hiyo amri kuu imebeba amri 4 ndogo. Hizo ni amri ya kwanza, ya pili. Ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine tena kando ya Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu. Amri ya pili akasema ya kwamba usijitengenezee sanamu ya kitu chochote huko mbinguni na hapa duniani, na usinamie, usiabudu. Amri ya tatu tukajifunza, don't misuse the name of the Lord your God, usitumie jina la Mungu vibaya. Na hiyo tukapata. Na amri ya nne inasema kumbuka siku ya Sabato itakase, na ni siku ya saba. Hiyo tumejifunza, tukasema kabla hatujaingia katika amri kuu ya pili ambayo imebeba 6, pia tunakupatia nafasi uulize maswali. Na maswali tumeuliza mengi, na tutaona ya kwamba tusipomaliza sasa hii tutajibu mpaka tumalize yote, turidhike, ndio tuingie katika sehemu nyingine. Kwa hivyo tulianza na ile swali Sabato iliyopita tulijibu maswali ambayo pia tuliulizwa, hatukumaliza. Leo tunaendelea na maswali. Kwa hivyo walimu, ningependa tuangalie swali la leo. Kumbuka swali iliyopita ilikuwa naongea juu ya kuwa mtumwa, ya kwamba Waadventista wale wanaoshika Sabato ni watumwa. Lakini tukapata ya kwamba ili mtu awe mtumwa ni anavunja sheria za Mungu. Na Yesu akasema mtu ambaye anashika amri za Mungu hawezi kuitwa mtumwa, yeye ni mtu ako huru. Kwa hivyo hiyo chukulie hivyo hivyo. Swali la leo mwalimu, tukianzia,
Naam.
yes, tuangalie hii swali ambao tuliulizwa, nafikiri pia ilitokea kwa redio pia.
Naam.
Inatokea kwa hiyo amri ya pili.
Naam.
Nasema, je, nikipiga picha na kuweka kwa ukuta, je, hiyo ni sanamu?
Basi tutakwenda moja kwa moja. Nafikiria kwamba miongoni mwa maswali ambayo tumeulizwa ili ni la kipekee ya kwamba ile picha ambayo napigwa na mpiga picha nikaitengeza vizuri ikawekwa kwenye ukuta, naona kama hiyo ni sanamu kwake. Yeye anauliza, je, hiyo inaweza kuwa ni sanamu? Nafikiria imetokea katika kitabu cha Kutoka hiyo 20 fungu lake tusome la 4 na la 5 ndipo tuweze kumjibu huyo ndugu yetu.
Yes.
Kutoka 20 fungu la 4 na 5 linasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao na hata kisasi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Sasa Biblia, Mungu alizungumza na Musa akamwambia kwamba haya ndiyo maagizo ambayo utakayowapatia wana wa Israeli. Na akasema ya kwamba wanapoingia katika nchi ya ugenini, manake nchi ile ambayo waliokuwa ya utumwa, walivitumikia vitu hivi, wakawa wanatumikia miungu ya pale Misri. Sasa Mungu anawaagiza kwamba wasije wakavisujudia tena, wakachukua mifano hiyo wakaanza kuitumikia, manake sasa amewachukua na kuwakomboa kuwa wake. Sasa picha hii, ndugu anayeuliza kwamba je, sanamu nikipiga picha yangu nikaiweka kwa ukuta, tunazungumzia habari za ibada. Sidhani kwamba kama kuna mtu ambaye ako na akili yake timamu anaweza tengeneza ama apiwe picha akaenda kuinamia kwa kuisujudia na kuiabudu kwa jinsi ya namna yoyote. Kwa hivyo habari ambazo tunazozizungumzia hasa ni ibada kufanya kwa kitu ambacho kimechongwa ama kimefanywa kwa mfano sanamu ama picha ya mtu ambaye anayekuwa mawazo yetu yanaweza kuwa yanaelekea ama viongozi wanaweza fanya wafuasi waelekee kwa kuabudu
Katika kanisa.
Katika kanisa.
Na zamani ile walikuwa wanaifanya pia katika masinagogi na katika nyumba za ibada mbalimbali.
Naam.
Na pengine
Labda ningesoma kile kitabu cha Deuteronomy, ni Kumbukumbu ya Torati.
Yes.
Ndipo dada yetu naye pia aweze kuleta hoja hiyo, achangie. 4 fungu lake la pili. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 4 fungu la pili nasema hivi: msiliongeze neno ni waamuruo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruso. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika amri hii ama mafundisho haya ambayo tunayoyapata, tusije tukaweka mawazo yetu kwamba picha yangu inaweza kuwa ni sanamu. Sasa tukaambia washiriki ama marafiki zetu wale ambao ni watazamaji kwamba enda ngoa picha zenu. Picha hizo wakati mwingine ni kumbukumbu. Ulipigwa labda ukiwa mgonjwa, unaiangalia, unatazama, ulikuwa mzima, mlikuwa katika hali ya harusi, mambo kama hayo ni kumbukumbu tu, lakini sio ya kuabudiwa. Kwa hivyo katika amri ambazo Musa alizopewa na Mungu, anasema kwamba msiongeze chochote juu ya amri zile ambazo, manake amri zake Mungu ni kamilifu. Na mwalimu.
Mwalimu Elisa.
Naam.
Hapo tunaona Mungu amesema akitoa amri vile alitoa katika hiyo amri ya pili, anasema usiongeze na usipunguze. Kwa sababu tuliona hata wengine walikuwa wanapunguza, wengine Waisraeli waliongeza nyingi sana.
Nyingi.
Ilikuwa 660
603.
Na hata ukikuja maybe kabla hujasema hilo jambo, ulikuwa unataka kusema na, ikanikumbusha juu ya Mathayo 15 aya ya kwanza hadi 3 ambao Yesu anapata wanafuata, wamewacha sasa amri za Mungu ambao iko clear.
Wanafuata mapokeo.
Sasa ile ambao wamejiongezea ndio sasa wanaifuata.
Mwalimu, Mathayo 15
Kuanzia ya kwanza hadi pili hapo.
Inasema hivi: ndipo Mafarisayo na waandishi wa toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Fungu lake la 3. Akajibu akamwambia, mbona ninyi nanyi waihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?
Aha. Sasa hapo tunaona kuna hatari. Naposema Mungu amesema usijitengenezee sanamu ambao ya kufanya hasa uanze kuabudu na kuibusu na kufanya mambo hayo.
Naam.
Na mimi nijiongezee ingine kama kutengeneza alafu naanzia watu na ubiri wafuasi, msikubali hata serikali isikupige picha ya, hata ID picha yako isitoke.
picha,
Unajua tutakuwa tumeingiza katika hatari. Hebu ongeza sasa.
Labda shida tu ni kwamba mtazamaji wetu ni vile tuna dadisi dadisi. Lakini tukifuata tu maandiko vile yalivyo hayana shida. Sababu Roho wa Mungu anakaa kwetu, tunamtambua.
Na yeye hapingani na maneno ya Mungu, hapingani na maneno ya Yesu. Kwa maana yeye hafanyi yaliyo yake. Anafanya yale ambayo Mungu amesema, Yesu amesema. Kwa hivyo Roho akisema ya kwamba hivi ndivyo ilivyo, tusidadisi, tudadisi kutaka kuelewa, yani tuulize kwa kutaka kuelewa.
Kuelewa.
Hebu tuangalie na wewe katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 26, nitasoma alafu tutaendelea na wewe pale. Katika mstari wa 26, wakazitoa nguzo zilizokuwamo nyumbani mwa Baali wakaziteketeza. 27, wakaibomoa nguzo ya Baali na kuiangusha nyumba ya Baali, wakaifanya choo hata leo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mambo ya mabaali ni mamiungu, masanamu ambayo ilikuwa inatengenezwa katika nchi ya Wakanani, Wahiti, Wahivi na Wayebusi na wengine wa Moabi. Walikuwa wanatengeneza miungu ya sanamu na wanaisimamisha katika mahekalu yao. Mungu akakasirika nao. Waisraeli nao walipoingia katika hiyo nchi, Mungu alikuwa amewaonya msifanye kama hao. Lakini wao walipoingia wakachukua hayo masanamu tena wakaanza kuabudu. Ndio Yehu anakuja na majeshi, anabomoa na kutengeneza choo mahali hapo. Kwa hivyo sijui kama ungependa kumwabudu Mungu katika choo.
Mwalimu, hapo tunaona wakati ambao hii mambo ya kuabudu katika sanamu katika hekalu haikuwa mpango ya Mungu.
Haikuwa mpango wa Mungu wasimamishe pale masanamu.
Hii ni vitu walijifunza tu kwa watu wa mataifa, ibada ya Baali ndio ikaingizwa.
Hiyo ni uvumbuzi wao wenyewe, walivumbua wao wenyewe.
Aha.
Sasa tuangalie tena katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 18.
Wa kwanza, wa pili.
Wa pili, sorry, 17 mstari wa 18 na 17 nitasoma.
Pili.
17 inasema hivi, mstari wa 18,
Sasa 17, 6, 16.
nitaanzia 17. 16 inasema hivi, 16 utasoma na wewe mtazamaji wetu. Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya
Mwalimu
Nafikiria
uchawi. Wacha niende 18.
hata
umesoma ya kwanza. Hii ni ya kwanza.
mwalimu, kuna kabla hujaingia pale ya pili.
Ni ya kwanza, ni ya pili.
Kabla hujaingia pale, kitu ambao naona inafurahisha pale. Wanasema wakatengeneza masanamu na wakaanza kuabudu jua, wakaziwacha amri za Mungu.
Na wakaziacha amri za Mungu zote.
Sasa ni ili mtu aanze kutengeneza sanamu anatumia katika ibada katika kanisa, ni kumaanisha ameziacha amri.
Ameziacha.
Aya,
Na ndio unaona maswali mengi mtazamaji yanakuja kwa watu ya kwamba kwani picha nayo ni sanamu? Kama umeifanya Mungu wako na kuiabudu, kuisujudia vile Mungu amekataza, basi utakuwa umeacha amri za Mungu.
Mwalimu, ningependa tu ruke aya 40 na 41.
Angalia sasa aya 40 na 41 inasema hivi, 40, mtazamaji wetu nitasoma, inasema walakini hawakusikia, bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza. Basi mataifa hawa wakamcha Bwana tena, wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile, na wana wa wana wao, kama walivyofanya baba zao, wao nao hufanya hivyo hivyo hata leo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba watu ambao waliziacha amri za Mungu, wao wanafanya ibada zao, huku wanamwabudu Mungu, huku wanaenda kwa ibada zao za sanamu.
Masana.
Yaani wamejificha mahali wanaabudu wao na watoto wao na watoto wa watoto wao mpaka leo. Kwa hivyo ukipatikana hauna amri za Mungu, lazima utakuwa na amri za masanamu ambazo sasa Mungu anasema ya kwamba hayo yote alikuwa ametukataza. Kwa sababu ameacha amri za Mungu, ameziacha, mimi nami nitawaacha.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji yule uliouliza hiyo swali, Unaona kitu ambao tunajaribu kujifunza hapa ni ya kwamba amri za Mungu ni 10 na iko clear. Kitu ambao shetani mara nyingi analeta watu wanaingia wanatafuta kubuni tena amri zingine, sheria nyingine juu ya amri 10, na ukisafuata hiyo utaiacha hiyo amri ya Mungu na unapotea. Vile Waisraeli walipobuni zingine ikabidi wawachane zingine. Yesu anapokuja wakakongana na Yesu. Yesu anasema mmeacha amri za Mungu na mnafuata tu zenu ambao mmejitengenezea. So ukitaka kupona fuata kitu ambao imeandikwa plainly. Katika hiyo amri ya pili inasema usijitengenezee sanamu, na hapo inaleta mambo ya ibada, usizijudie, usiitumikie. Ndani ya hekalu, kwa sababu hiyo ilianzishwa na shetani katika mahekalu zake kama ya Baali nini, tangu wakati wa Nuhu, hiyo ndio iliangusha dunia. Wakati Yesu amekuja ndio italeta shida. Mwalimu.
Mwalimu, nafikiria katika sehemu hiyo kumalizia swali hilo, katika kitabu cha Hesabu 33 fungu lake la 52, kuna Mungu alishauri hivi wana wa Israeli: ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu, na kusiharibu sanamu zao zote za kusubu, kufunjafunja mahali pao pote palipoinuka. Mungu alishauri ya kwamba sisi tunapogeuka na kuanza kujifundisha neno lake na kuliamini, kitu ambacho tunafanya katika mahekalu, kama hekalu langu lilikuwa na sanamu hizo, kitu ambacho Mungu aliagiza jinsi vile alivyoagiza wana wa Israeli, funja funja hizo vitu, siondoe, endelea na ibada ambayo ni ya kumwabudu Mungu na kutunza sheria zake
Asante. Swali hilo nafikiri tumemaliza.
Mwalimu, labda niongeze tu kidogo mahali inasema katika Kumbukumbu la Torati 29:29 inaongea kitu pale, tunaweza soma na wewe mtazamaji wetu.
Tuingie kwa ufupi. Yes, very good.
29:29 inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kwa hivyo tunaona kama Mungu hakusema picha isikuweko, sisi hatuwezi kuingia pale.
Hiyo usijitafutie.
Tusitafute tafute mambo yenye Mungu hakusema. Na picha kama utaisujudia, basi utakuwa na Mungu mwingine, ili mimi na wewe na vizazi vyetu vyote milele waweze kudumu katika sheria za nani?
Ya
Za Mungu.
za Mwenyezi Mungu.
Lakini ukizileta hizo picha ndani ya kanisa, aidha iwe ni ya kiongozi ya dini na unaiweka pale, watu wanainambia, hiyo italeta tatizo.
Asante.
Tuingie katika swali la pili.
Naam.
Swali la pili, ndugu kutoka Matete nasema, hello pastor, katika English dictionary neno reverend la maanisha most excellent ama high respect. Ulisema hapa duniani mtu hawezi kuitwa reverend au mtukufu. Je, baada ya Festo kujaribu kumwokoa kutoka kwa Wayahudi, Paulo alimuita mtukufu? Eleza kweli, eleza ukweli. Matendo 26 aya 25.
Labda tusome pale mwalimu.
Yes.
Aya 25 inasema hivi.
Mwalimu, labda tungeanzia haya 24 ndipo tuweze kuona ni nini ambacho kilileta hali hii.
Lakini 24 sawa. Inasema alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, e Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili.
Mwalimu, wacha nisome Kiingereza. Katika fungu hili la okay. Katika 24 anasema, and he thus spake for himself. Festus said with a loud voice, Paul, thou art beside thyself. Much learning has done thee mad. 25. But he said, I am not mad, most noble Festus, but speak forth the words of truth and soberness. Mwalimu, sasa katika lugha ya English inatusaidia. Paul anayezungumziwa ni yule aliyekuwa kiongozi wa wakati ule. Anasema, je, wewe Paulo, kusoma kwako huku kwingi kumekufanya uwe wazimu? Na yeye Paul akamzungumzia kwa heshima. Anaposema noble, noble ni kiongozi, ni kama Mtu kama askari anapoitwa afisa anasema afande, yes sir.
Madam afisa
Anapopewa amri anasema yes sir.
Yeah. Yeah.
Yes sir haimaanishi ya kwamba sasa amemuinua kiwango cha kumweka katika hali ya kumuinamia. Ni heshima.
Maybe mwalimu, tunataka tuangalie mahali tulipokuwa tunajifunza hili neno reverend.
Naam.
Maybe unaweza kusoma katika kitabu cha Zaburi hiyo 111 aya 9, mahali pengine hakutuelewa vizuri.
Nitakuwa pale mwalimu. 111 aya ya 9 inasema hivi: He sent redemption unto his people.
Aya 9, King James Version.
He has commanded his covenant forever. Holy and reverend is his name. Nafikiria hapo sasa ndio huyu ndugu mwenye aliuliza kutoka Mateta.
Yeah.
Hapo ndio sasa anaangalia. Tunaangalia title ya Mungu na utukufu wake. Ndio tunaambiwa ya kwamba jina lake ni Reverend na he is also holy.
Yeah.
Lakini tunaona tulipokuwa tunazungumza tunasema kwamba mtu yeyote Yesu alituamrisha tusimuite baba duniani wala kumweka katika hali ya kumuinua awe kiwango cha sawia. Maanake tuliona ya kwamba kuna wale ambao wanaita most holy, holy reverend, the right reverend,
unapata anapiga bibi usiku.
majina kama hayo, title kama hizo zinafanya wengi wanasahau ya kwamba kuna Mungu wa kuabudiwa.
Now,
Hata na wale ambao ni wafuasi wa imani ama wa dini hiyo watasahau ya kwamba kunaye Mungu. Sasa kumuheshimu na kumuinamia yule mwanadamu ambaye siku kesho atapata na ugonjwa na atakufa. Sasa ndio Mungu akasema kwamba jina lake usilitaje bure.
Now mwalimu, kulingana na swali ya huyo ndugu wetu, amesema hata yeye amefanya research, ameenda kwa dictionary, amepata maana ya reverend vile imetajwa katika Biblia ni ya Mungu, anasema most excellent. Most excellent. Sasa kuna katika Kiingereza unapoenda inasema good
Or noble
or better or excellent. You know, kuna those kiwango kiwango. Good mpaka uende excellent. Now Yesu pia siku moja mwalimu Elizabeth. Pia tuna mtu mmoja alienda akamtajia hii neno good. Maybe tuangalie hiyo, yeye alisema, alijibu namna gani kuhusu hii neno good ama most excellent good.
Ningependa tusome pamoja katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 19. Inasema hivi: Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Kwa hivyo
Maybe soma kwa Kiingereza pia.
kwa Kiingereza mwalimu tuna hapa.
Kiingereza inasema hivi, and Jesus said unto him, why call you me good?
Yeah.
None is good save one, that is God.
Uh-huh. Yes, mwalimu.
Sasa tunaona mwema ni mmoja ambaye ni Mungu. Na Yesu alikuwa ni njia ya kutufundisha sisi kumheshimu nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu. Na usiseme eti basi kumbe Yesu mwenyewe alikuwa muovu. Yeye ako ndani ya Baba na Baba ndani yake.
Yani
Kwa hivyo anatufundisha kumheshimu kwa sababu alijua atakuja kukaa kwa muda, atoe huu mwili wa kufa alafu arudi mbinguni.
Lakini onyo kubwa ambayo alikuwa anataka wasikilizaji, yani anataka watu wajue kwamba mtu ambaye anaitwa good katika imani ni Mungu peke yake.
Ni Mungu peke yake, peke yake.
Ehe.
Kwa hivyo tusiwaite wale wengine majina makubwa makubwa, jinsi Paulo anavyosema, yeye anavyosema Paulo alimuita yule.
Ehe.
Kwa hivyo tunaona mwema ni mmoja, na Paulo anaweza fanya kitu chochote, si kwamba yeye ni mwema kuliko Mungu. Ndio unaona mahali fulani, wacha tusome na wewe mtazamaji wetu. Tunaona Paulo anamwambia Festus nani katika Mathayo 23.
Alafu unapofungua pale kitu ambao kama kuna maneno haya ambayo tumesoma, Jesus is saying do not call anyone good.
Good
There's only one who is called good, na is God.
is God.
Na reverend pia huyo msikiliza mtazamaji, ulienda ukafanya research vizuri ukapata maana ya reverend ni most excellent. Sasa kutoka good unaenda kwa most excellent.
Excellent.
Sasa hakuna mtu ambaye anaweza kupita Mungu. Kama Mungu anaitwa good, Mwanadamu kiongozi wa dini aweze kuitwa most excellent, awe juu ya Mungu, haiwezekani. Isipokuwa shetani peke yake ndio alitamani hiyo ya kwamba anataka kuwa juu
Ndio.
Atakiinua kiti chake awe juu
Juu kuliko hata Mungu.
kuliko Mungu.
kuliko Mungu. Hatari.
Yes, madam.
Sasa acha tusome na wewe mtazamaji wetu kitabu cha Mathayo 23 tuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9. Anasema hivi, mstari wa 5, tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu rabi. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. 9. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ni Kristo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba watu ambao wana majina makubwa wanapenda kujionyesha ya kwamba huyu ni mkubwa na kuheshimiwa, kusalimiwa akipita sokoni. Lakini Yesu ameonya, amesema msifanywe hivyo.
Mwalimu, hapo Yesu amesema ya kwamba ati sisi zote tu ni wandugu,
Ni ndugu,
Nisi ni mwandugu.
wakina Petro, wakina Yohana, wote wako level sawa.
ni ndugu wote, hata manabii.
Na alafu tena anakuja anasema kuna mwingine sasa wamechukua, wamesema kiongozi wa dini sasa.
Anaitwa baba.
Kiongozi wa dini. Na kiongozi wa dini ni ngapi?
Ndio mmoja.
Ni moja.
Amesema ni mmoja, ni Yesu Kristo. Sisi wengine tuitwe ndugu na tusikubali kuitwa viongozi.
Mwalimu, ningependa kuangalia verse baada ya Yesu kuzungumza hiyo, kuona vile watu wanajiinua jinua, wanaongezeka ma titles mpaka wanapita Mungu.
Kuzungumza hayo. Naam. Naam.
From verse 13 kuna kitu ambayo Yesu sasa alisema au
Ngoja nisome, niko pale mwalimu. Kisha Yesu akawashtumu akasema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. 14, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Mwalimu, tukiangalia katika mafungu haya Yesu anazungumzia unafiki wa Mafarisayo waliokuwa wamejiinua na kujipatia titles kubwa sana. Unajua hawa ndio walikuwa wanauliza Yesu, unatumia nguvu gani hizi za kufanya kazi hii? Na ndio sababu siku ile moja tulifundisha tukaona nawaambia mkinijibu swali hili basi na mimi nitawajibu. Tunaona ya kwamba hawa wanafanya bidii sana, ati wanazunguka katika bahari na katika nchi kavu kuongoa mtu mmoja aingie katika imani yao na dini yao, lakini wanamfanya mara mbili zaidi kuingia jehanamu.
Yaani mwalimu, nimesikia Yesu akisema wanafanya watu kuwa uongofu, yani wanaokoka.
Naam. Naam.
Anakuja anafanya crusade na unaokoka.
Kuja pokea muujiza wako Naam.
Lakini baada ya kuokoka, hao viongozi ambao wamechukua titles kubwa kubwa ya Mungu, Reverend, Baba Mtakatifu, nani, sasa wanakufanya unakuwa mwana wa jehanamu.
Naam. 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 Mara mbili, mara mbili. Manake afadhali wangekuacha huko utafute ukweli ukaufahamu, itakusaidia ukatoa katika jehanamu. Lakini wanapokuleta katika mafundisho yao, manake ndio Yesu alikuwa anateta sana, anasema nyinyi mnapokeza watu mafundisho na mapokezi yenu, amwafundishi ukweli. Kama mngekuwa mnafundisha ukweli wa neno la Mungu, watu hao wangeokoka kweli kweli na waweze kuona ukweli, na ukweli huo utawaweka kuwa huru.
Sasa wamesimama kwa mlango, wamefunga.
Sasa mwalimu, hawa ni viongozi
Mwalimu.
Naam.
ambao wanaongoza watu kuweza kumjua Mungu. Lakini Yesu ambaye anasoma mioyo akagundua ya kwamba hawa si wa ukweli. Mtazamaji wetu, nataka tuangalie kitabu cha Yeremia 12 kuanzia mstari wa 10. Nitasoma.
Wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga fungu langu chini ya miguu yao, wamefanya fungu langu zuri kuwa jangwa la ukiwa. Tuendelea kusoma utashangaa.
Maybe kwa ufupi tu hapo tu
Tunaona ya kwamba sasa hawa viongozi Mungu analalamika kwao. Sababu huku Yesu anawalaumu akisema mnakaa katika kiti cha Musa. Yaani nyinyi mnakaa katika uongozi vile Musa alikuwa kiongozi. Mnatangaza ndio amri zangu, lakini nyinyi wenyewe hamfanyi. Na yale mnayoyafanya ni kuwazuia watu wasiingie katika ufalme wa Mungu. Nyinyi wenyewe hamuingii na hamtoki. Muingie hamtoki. Mmekaa tu kwa mlango. Kwa hivyo hawaingii kwa sababu gani?
Tena watu wanataka kuingia hawaingii.
Wamewaelekeza kwao. Unajua mtu akisimama mlangoni, ukija unataka kuingia kumuona Yesu na yeye amesimama mlangoni na mbaraka. Sasa utafika kwa Yesu, si anakupatia na unarudi.
Yeah.
Ukirudi unarudi na jina la nani? La Reverend.
Unajua mwalimu, kile ambacho naona pale nasema ya kwamba mnawafanya kuwa ukiwa.
Yeah.
Ufahamu ambao wanatamani kuweza kuwa na ufahamu wa neno la Mungu unamfanya kuwa ukiwa.
Hawaupati.
Kwa mfano, mtu ambaye anayefundisha kwamba sheria za Mungu zilitokomea msalabani, anapokufundisha hivyo na wewe uamini, amekufanya kuwa ukiwa. Na ndio sababu Mungu akawa analalama kwamba mnawafanya watu wangu kuwa ukiwa. Sasa wamechanganyikiwa, hawana ukweli, wanaishi hivyo, wanasema bora imani.
Oh. Mwalimu, ningependa tufungie hiyo sehemu pia katika Mathayo 24 aya 4 na 5. Kuna vile Yesu pia alitoa onyo, especially kwa sababu Yesu alikuwa anaongea juu ya wakati wetu, siku za mwisho kabla kurudi kwake mara ya pili, vile watu watapotea. Na watu watapotea kwa sababu gani? Mathayo 24 aya 4 na 5.
Anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya walio wengi.
Yeah. So chunga sana yule mwenzangu ambao tumeuliza hiyo swali, yani usikubali mtu akuje kwa jina la Mungu. Mungu anaitwa Reverend na wewe pia unakubali ati yeye pia ni Reverend. Kataa. Mungu anaitwa Baba Mtakatifu na yeye pia anakuja kwa jina hilo. Kataa. Yesu anasema wengi watakuja kwa hilo jina na watatanganya wengi sana.
Na mwalimu na mtazamaji, ningependa tusome na wewe Timotheo wa pili 4:3 mpaka 4 inayosema hivi. Unajua haya mambo wengi watakataa. Anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, na watajiepusha wasisikie yaliyo kweli, na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Tunaona ya kwamba wakati umefika na ulikuwepo huu wakati, kwa sababu hakuna jambo jipya ambalo limetokea duniani. Yale yaliyokuweko ndio yako. Watu wamekataa mafundisho yaliyo ya ukweli kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Yeah.
Yaani anasikiliza, anashika kaneno tu kamoja, ulisema, na ni Biblia ndio inasema, lakini anasema ulisema.
Watu wanataka bora imani. Asante. Asante mwalimu.
Asante.
Wacha tufungie hiyo, tuangalie swali ya tatu. Naona time inatukimbisha, tuone kama tunaweza kuimaliza.
Naam.
Ndugu tena anauliza swali kulingana na Wakolosai 2:16. Anasema Paulo amesema mtu asihukumu kwa mambo ya Sabato. Yeye alisema maybe ningesoma kwa vile
Uliza.
vile alivyouliza, kwa sababu ili tu nisije nikawacha neno lingine nje. Okay. Nafikiri maybe tunaweza kunini tukiangalia.
Labda naweza endelea kusoma kitabu hicho cha Wakolosai 2:16 ndipo uweze kupata swali la ndugu huyo lilikuwa lauliza vipi.
Yeah. Yes.
Wakolosai ni 2, mtazamaji, mlango wake ni wa 16, ambapo inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Sasa mwalimu unapotafuta tafuta Nataka niangalie kiasi ya kwamba mtu asikuhukumu ninyi, asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Yes.
Sasa tuanzie kwa upande wa vyakula. Nile vile ninataka ama ninywe vile ninataka?
Hapana.
Sasa kwa sababu mtu asije akanihukumu, nikipata Tusker nikunywe, nikipata mratina nikunywe, nikipata chochote kile nikunywe. Hali hiyo tutakuwa tunaishi kwa jinsi ya namna gani?
Maybe anapoonyesha nini nimeipata.
Umeipata? Sasa uliza swali hilo.
Anasema Mungu ni roho na roho ni Mungu. Biblia inasema hivyo. Paulo aliteuliwa na Mungu akaandika barua 16. Je, Paulo ndiye aliyeandika ya kwamba mtu asikuhukumu kuhusu Sabato kwa sababu sio mambo halisi, ni kitu cha muda tu? Sasa alidanganya ama ni aje? Hiyo ndio swali lake. Sawa, endelea kwa.
Sidhani mwalimu kwamba katika sehemu hii inazungumzia cha muda. Manake fundisho letu ilikuwa ni kwamba Mungu alipofanya agano alisema agano hili ni la milele zote, na litakuwa agano la vizazi vyote miongoni mwa familia zenu pamoja na watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Sasa ni vizazi vyote milele zote, inamaanisha ya kwamba si kitu ambacho ni cha muda mchache anavyosema pale huyo ndugu. Kwa hivyo
Maybe
Labda tusome hapa kwa kitabu cha Petro wa pili 3:15 na 16. Tuone mpendwa, mtu anaposema wasikuhukumu kwa sababu ya Sabato, sikumaanisha Sabato iko na tena ni wewe unaishika, si kwamba hauitunzi.
wewe unaitunza.
15:16 inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paul alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wanavyoyapotoa na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Kwa hivyo
Mwalimu, hapo naona kama iko clear. Taona Biblia imetoa onyo, watu wanasoma Biblia Paulo vibaya. Oh, Paulo amesema sasa Sabato hakuna, mtu asikuhukumu, mambo kama hayo. Maybe tuangalie kwa ufupi kama
Mwalimu, katika fungu la 17 inasema vizuri sana. Anasema hivi: basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha udhibitifu wenu. Yaani alionya mapema kwamba mkishajua hayo, mtu asije akaja akasema kwamba Paul anamaanisha hivi, mtu asikuhukumu juu ya Sabato.
Yeah. Sasa tuangalie kama Paulo pia alitunza Sabato.
Naam.
katika Matendo ya Mitume 17:2 inasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimu, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Mwalimu. Hiyo ni
Hata kuna 16:13. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasemezana na wanawake waliokutana pale.
Sasa tuangalie kama Paulo alihukumiwa kwa hiyo mambo ya kutunza Sabato. Mstari wa 19 hadi 20.
Alihukumiwa. Basi bwana zake walipoyaona kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Aha.
Kwa hivyo alihukumiwa kwa sababu ya Sabato, maana ni Myahudi anayetunza nini?
Sabato.
Sabato. Na desturi yake na tabia yake ilikuwa lazima siku ya Sabato Aingie katika sinagogi kufungua maandiko jinsi ilivyokuwa desturi ya Yesu katika kitabu cha Luka 4:16.
Kwa hivyo walimu, Paulo anaposema mtu asikuhukumu kwa sababu ya Sabato, yeye sasa anatunza Sabato, yeye ndio sasa hiyo maneno inaelekea kwake, kwa sababu anaitunza Sabato, ndio sababu anaambiwa usihukumu yeye kwa sababu anatunza Sabato.
Mtazamaji, na kwake. Yeah.
Lakini kama mtu ambaye hatunzi Sabato, huwezi kumwambia usihukumu.
Sasa unahukumiwa na nini? Kwa sababu hauna
Mwalimu, naona kwamba time yetu inaisha.
Nafikiri ya kwamba imekuwa wazi kwamba maswali haya ni mazuri. Na Paul maandishi yake tumeona ya kwamba kuna watu ambao wanachanganyikiwa. Wanaona Paul anasema mtu asikuhukumu juu ya Sabato na miandamo ya miezi na mambo kama hayo, anadhani kwamba hatustahili kuweza kuulizwa habari za Sabato.
kuulizwa sabato
Ukiwa wewe ni mtunza Sabato kama jinsi vile Paul alivyokuwa anatunza Sabato, ndio sababu sasa hao Warumi wanasema huyu mtu amekuja na desturi zingine ngumu, anatufundisha mambo ni magumu, sasa hatuyashiki, manake ameleta kuchafua yale ambayo ni taratibu zetu.
madesturi zetu
Kwa hivyo kwa ufupi, Wakolosai 2:16 haiongei juu ya mwenye ambaye anatunza Jumapili, kwa sababu hajasema mtu asikuhukumu kwa sababu ya kutunza Jumapili ama Ijumaa. Kama unatunza Sabato, ndio Wakolosai 2:16 anasema mtu asikuhukumu. Kama unakula chakula, ndio anasema mtu asikuhukumu kwa sababu ya chakula, au unakula chakula fulani.
ati hauli
Lakini kama haukuli, mtu huwezi kuambiwa utahukumiwa namna gani na ukuli.
Hauli haikuhusu.
Na kama utunzi Sabato utahukumiwa namna gani?
ni ngumu. Na tena hapo si hukumu mwalimu, ni mafundisho.
Kwa hivyo asante.
Hukumu ni kukukatia kesi na kwamba unastahili kifo ama kuishi.
Asante.
Kwa hivyo tuombe. Tunasema asante Baba wetu kwa ajili ya maswali ya wapendwa hawa ambao wanataka kuyachunguza maandiko haya waone kweli ni ndivyo ilivyo ama sivyo. Tunaona ya kwamba ni waungwana sana kwa maana wamekubali kujadiliana nasi maneno haya. Endelea kutupatia Roho wako na kutuongoza katika neno hili. Utubariki sote na watazamaji wetu, usimsahau mpiga picha wetu. Naamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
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 Asante.
Asante wapendwa. Sasa kama kuna swali zingine endelea kutuma kwa 0722488993 ama hiyo yenye iko katika runinga. Tunashukuru wale ambao wameuliza maswali. Sisi hatukemei mapepo ya maswali. Tunakaribisha maswali zote na tutajibu zote. Kama kuna topic ambayo pia ungependa tuweze kuifundisha ambao uko nayo interested sana, pia unaweza kututumia ili tufundishe hiyo topic pia. Kwa hivyo kama pia tunakuomba unaweza endelea kufuata hii mafundisho yetu kupitia kwa YouTube. Utabonyeza tu na kuingia katika hiyo sehemu ya YouTube, Bungoma Central SDA Church, na utaipata pale. God bless you.